Ukisoma katika Habari za Nyakati, hasa hapo 28 huko hivi, Second Chronicles, utajipata kumeongea habari hard sana kuhusu ile kazi alifanya. Hata ingawa alikuwa na upendo zaidi wa kujenga hekalu, lakini hata kama hakujenga ni kwa sababu ya yale tutayaangazia leo. Alikuwa amejitolea sana kuchagiza, kujitolea mwenyewe, alifanya kazi zaidi. Na pia nasi tunataka tuwe kama Daudi. Bwana asifiwe. Ndio basi kwa kila time, kila wakati nikijipata nije nisimame hapa, hata iwe naongea habari ya hata jamii kama leo. Bwana asifiwe. Hata kama ni habari ya jamii, hata ningeitwa hapa niongee habari ya chakula. Haleluya. Haleluya. Hata ningeitwa hapa niongee habari ya kilimo. Haleluya. Vile Mungu alituambia endeni na mchambue mashamba na mpate chakula. Bado nitaongea habari ya nini? Ya mjengo. Bwana asifiwe. Na nimeona haya, Mungu huwa anaona maono yetu. Bwana asifiwe. Let me tell you. Hii na huwa nafikiria vile miaka 10 ilikuwa katika hisia zaidi. Hata saa zingine unasikia, unaona, unatembelea makanisa mengine, unaona hayana watu wanakaa kama watu wa nguvu, kama anko hapa. Bwana asifiwe. Haya, lakini wamejenga ile mapisi wengine ndio. Bwana asifiwe. Ukiangalia unaona ni wachanga. Bwana asifiwe. Ikiangalia sisi tuko set. Haleluya. Tuko set. Sasa nilikuwa najisikia vibaya sana kuona hata kualikwa katika michango mingine. Nilikuwa najiuliza tutafika lini? Bwana asifiwe. Tuitane nasi na tujenge, tufanyie Mungu kazi. Kwa hivyo kwangu iko kwa roho zaidi, na najua pia kwako. Haleluya. Sasa tutataka tuangazie kuhusu mmoja ni mwenye anaitwa Daudi, mwenye pia alikuwa na hamu sana. Haleluya. Katika hiyo hali ya kumjengea Bwana hekalu. Ni kwa sababu katika Zaburi ni 132, tutaanzia hapo mstari wa kwanza. Kwa hivyo sura ni 132. Inaitwa ni wimbo ya kupadia. Bwana asifiwe. Ni wimbo Daudi alikuwa na uimba zaidi wakati alikuwa anapanda mlima, labda kutoka kwake akielekea Yerusalemu. Bwana asifiwe. The song of pilgrimage, yes, ama song of ascent. Alikuwa, na najua ukipanda mlima, haleluya, ukiwalk, it's easier, ni rahisi kuwa na mambo ya ndani ya kufikiria wakati unapanda kuliko wakati unateremka. Wakati unateremka na unachunga usianguke, si ndio? Lakini ukipanda ukanyanga mlima upande juu, you have a lot of time kufikiria mambo zaidi katika nafsi yako. Ndivyo basi utampata za Daudi akiomba, akipanda mlima. Kwetu kuna milima na saa zingine huwa naenda nyumbani na bila kutumia gari, na kuna milima. Na wakati napanda hiyo milima, nikienda juu hivi nakumbuka zile siku za usoni, zile siku za huko nyuma wakati tulikuwa tunafanya vile na pale, na huwa najisikia kushukuru Mungu kwa pale, kwa vile amenifikisha wakati. Bwana asifiwe. Sababu mlima unaleta mafikira na mafikira ya ndani zaidi. Basi tunamwona huyu Daudi akipanda mlima anasema, Bwana, Bwana asifiwe, umkumbuke Daudi na taabu zake zote alizojitesa. Alijitesa mwenyewe, alijipatia jukumu katika roho yake. Aliapa kwa Bwana, akafanya nadhiri kwa mwenye nguvu wa Yakobo. Akasema nini? Sitaingia nyumbani mwangu wala kulala kitandani mwangu. Sitafanya usingizi macho yangu wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompata Bwana mahali pa kukaa, maskani kwa mwenye Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe. Sijui kama umejipata katika hiyo hali kama hiyo. Labda ukitembea au wakati unapata wakati wa kukaa pahali ufikiria hata kupumzika katika, kwa sababu hiyo kutembea pia inaweza wekwa, inaweza kwa kimombo saa zingine they say walk, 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 walk is life. Walk vile, how are you walking? Nikikuuliza unatembea aje katika maisha yako, ni kusema ni vile unaishi katika maisha. Na Si kama umejipata katika hali kama hiyo, akikaa chini kuna kile unacho rohoni mwako, unafikiria kama itafikia Mungu anisaidie, hiyo mradi, hii mradi imalizike, ama hii jambo limalizike. Iwe labda ni kuhusu mtoto, ama ni kuhusu maisha yako, ni kuhusu ndoa yako, ni kuhusu yeyote yale. Lakini kuna kile hata sasa wakati nikimwangalia hivi, sababu mimi niko na ile na yale niko nao katika roho yangu, na najua kuna hata wewe kuna yale iko ndani sana. Sasa wakati mwingine hata huwezi elezea mtu, sababu labda unaogopa wengine ataona kama ni upuzi, sababu kuna yale iko ndani yako, kwa wengine si kitu ya maana, lakini kwako ni mambo ya kufikiria na ni jambo nzito zaidi katika maisha. Bwana asifiwe. Labda umekaa na unazeeka na unasema Mungu si unisaidie wakati mmoja. Pia nami hasa sisi kama watu kama sisi tukizeeka tunasema Mungu, sasa wakati ya kwenda mashambani, vile kama nimemwambia nikipata milima ya rali kwetu ni rali. Bwana asifiwe. Na iko milima na mabonde huko tunaenda hata saa zingine sababu sitaki kuonekana sana na watu kwa mtaa, napitia Tusheshesho Road. Bwana asifiwe. Ile Tusheshesho Road. Sasa unapitia kwa shamba wenyewe, unaenda kwa mto unapanda. Bwana asifiwe. Na mtu anajiuliza itakuwa aje sasa ifike nirudi hapa mashambani, sababu wakati tutafika hakutakaa hapa maisha. Bwana asifiwe. Nitaenda kukaa wapi kama sina nyumba? Kuna wengi